Bila shaka hujambo mtazamaji wa EATV na unaendelea kufurahia siku ya uhuru wa Tanzania bara, na ukaribisha katika Kurasa dakika chache za kujuza machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ameongoza Watanzania katika kuadhimisha miaka 51 ya uhuru wa Tanzania bara, zamani iliyojulikana kama Tanganyika, yanayoongozwa na kauli mbiu uwajibikaji, uadilifu, uzalendo ni nguzo ya maendeleo ya taifa la Tanzania, zilizofanyika kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, huku akitoa msamaha kwa wafungwa 3814 wanaotumikia kifungo kisichozidi miaka 5 gerezani na wale wanaotumikia robo ya kifungo chao mpaka sasa, ikiwa ni pamoja na wenye magonjwa ya ukimwi, kifua kikuu na saratani. Rais Kikwete alipigiwa mizinga 21 mara baada ya kuwasili na kisha kukagua gwaride lililoandaliwa na vikosi mbalimbali vya majeshi ya ulinzi na usalama ya Tanzania, huku akiwashukuru viongozi 12 wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kwa kuhudhuria maadhimisho hayo.
Niliwaalika wote, lakini wako 12 ambao wamepata nafasi ya kushiriki nasi siku ya leo kabla ya kuondoka, na wengine wanataka waondoke sasa hivi kwa sababu ya taratibu za usafiri wa ndege. Kwa nadhani kwa niaba yenu niwashukuru wao viongozi hao wenzetu kwa kujumuika nasi.
Baadhi ya viongozi wa SADC waliohudhuria maadhimisho hayo ni Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Joseph Kabila Kabange, Rais wa Msumbiji Armando Emilio Guebuza, Waziri Mkuu wa Swaziland Barnabas Sibusiso Dlamini, Waziri Mkuu wa Lesotho Thomas Thabane, Waziri Mkuu wa Rwanda Pierre Damien Habumuremyi, Rais wa Namibia Hifikepunye Lucas Pohamba ambaye pia alipata nafasi ya kutoa neno la shukrani.
I have brought to you greetings from the people of Namibia, whom you have assisted to achieve their independence. I am happy. I was delighted to see the people from Dodoma, where we lived as freedom fighters receiving training given to us by the Tanzanian people.
Pia maadhimisho hayo yamehudhuriwa na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilali, Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda, Rais wa Zanzibar Ali Mohamed Shein, Rais mstaafu wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Zanzibar Amani Abeid Karume, Mama Maria Nyerere, viongozi mbalimbali wa serikali, mabalozi, viongozi wa kisiasa, wa dini mbalimbali na wananchi, na burudani kemkem zilisheheni. Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa Mwananyamala jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia mabasi ya daladala kuweka kituo katika eneo la kona Mama Zakaria, jambo ambalo limekuwa likisababisha ajali za mara kwa mara. Wakizungumza na Kurasa hii leo katika eneo la kituo hicho, wakazi hao wamesema eneo hilo bado halijahalalishwa rasmi na serikali kuwa kituo cha mabasi ya daladala, na hivyo wametaka kuchukuliwa hatua za haraka ili madhara zaidi yasiendelee kutokea.
Sisi tulikuwa tunashauri serikali, unajua wanapotengeneza barabara, wakijua kasa kwamba eneo hili watu huwa watafanya kituo, wawe makini sana kuangalia nafasi. Kwa sababu kwa mfano kama hapa hakuna nafasi ya kituo. Daladala zinasimama tu kwa kufoji hapa, lakini hakuna nafasi ya kituo hapa.
Sisi tunaomba kama serikali inaona vitu kama hivyo waturekebishie, kama kutanuliwa kwa barabara ili gari zinakaa sehemu zake na kituo kiwe sehemu yake.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Ukosefu wa alama za barabarani ikiwemo matuta katika barabara ya ustawi wa jamii Kijitonyama jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kumeelezwa kuhatarisha maisha ya waenda kwa miguu wanaotumia barabara hiyo. Wakizungumza jijini Dar es Salaam, wakazi wa Kijitonyama wamesema mara baada ya kutengenezwa kwa barabara hiyo, baadhi ya madereva wa magari wamekuwa wakiendesha kwa kasi, jambo ambalo linaweza kusababisha ajali.
Hapa ni makazi ya watu, sasa mambo mengi hutokea kwa kutoweka matuta.
Na sasa unafikiri nini kifanyike kwenye barabara kama hii ambayo haina hata pundamilia ya watu kuvuka kwa miguu?
Zile alama zinazohitajika ziwekwe.
Hapa ni sehemu ambayo watu wanapita na nini, kwa hiyo lazima waweke kidogo matuta ili kusudi kuepusha ajali na nini, nitakuwa vizuri zaidi.
Na labda unafikiri barabara hii sasa imeshajengwa hivi na watoto wanapita, nini sasa wito wako kwa serikali?
Kwa serikali naomba tu waje wawe naangalia hizi barabara ili kusudi waweze kuweka protection.
Tumehitimisha Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi. Tafadhali endelea kufurahia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.